Wewe wa ajabu, wastahili sifa. Wa ajabu, wewe Bwana. Oh, wewe wa ajabu, wastahili sifa. Wewe wa ajabu, wastahili sifa. Bwana, wewe Bwana. Amen. Somo la jioni ya leo, kwa wale mnasikia kutoka mbali na karibu, nitazungumzia jihadhari na wanadamu. Jihadhari, be very keen of human beings.
Na wanadamu.
Jihadhari na wanadamu. Na ni somo lile mwana mpotevu, lakini nitasoma maandiko. Naomba ujiandae kusoma Kiswahili kwa haraka sana. Nataka nikufundishe jambo kuhusu jihadhari na wanadamu. Si kila mtu anafurahia anapoona wema unafanyika au unatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika kanisa, ni katika familia, ni katika mji kama Mawe Tatu, popote pale, hata kazini. Si kila mtu anapenda aone unaenda vizuri, aone watu wameamua vizuri, wanafanya vizuri. Si kila mtu. Sijasema ujihadhari na shetani, nimesema wanadamu. Kwa sababu shetani asipokuja mwenyewe anatumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia hao unaowaona, anaweza kuwatumia vibaya akiona mambo ni mazuri. Hebu twende kisa cha mwana mpotevu sura ya 5, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 23. Soma Kiswahili 23 usome mpaka mstari wa 28. Soma tu alafu kuna mambo nitaeleza.
Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Yes.
Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti na nyimbo na machezo.
Yes.
Akaita mtumishi mmoja akamuuliza mambo haya maana yake ni nini? Akamuuliza mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima.
Sawa.
Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye akatoka nje akamsihi.
Amen. Amen. Keti chini, ubarikiwe sana. Sasa nataka niende shortcut ili tuelezane ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana mpotevu ameuza mali, ameondoka, ametapanya, yameisha, amerudi kwa baba yake, baba amemkubali, ameandaa sherehe. Si hata wewe ukisikia ndugu yako alipotea amerudi, si unafurahi? Nataka nizungumzie jihadhari na wanadamu. Sasa ndugu yake aliyekuwa amebaki nyumbani, sio walikuwa wawili, mnakumbuka?
Yes.
Alikuwa ameenda shambani kulima, sijui kuvuna, sijui. Ndugu yake akafika, huyu aliyepotea akafika kabla yake. Kwa hivyo akawa shambani akaendelea na shughuli zake. Sasa huyu alipofika wakaandaa sherehe, na pale nyumbani kulikuwa na mali za huyo kaka yake, kulikuwa na mali za huyo aliyekuwa ametawanya akapotea, na kulikuwa na mali zilizobaki za baba. Hata kiwanja cha kumzika baba kilikuwepo.
Na ng'ombe kadhaa zilibaki. Sasa aliporudi huyu aliyepotea, baba akaagiza mtumishi mmoja, wale wafanyikazi, naenda ukaniletee yule ng'ombe aliyeshiba, aliyenona, yule mnene, Kiswahili sanifu, mnene ambaye ana afya, amekula shibe, mlete hapa tumchinje, tuandae karamu, kwa sababu moja, mtoto wangu alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Number one. Number two, alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Kwa maana halisi, mtu akiwa katika dhambi ni sawa na mfu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa anaishi maisha ya dhambi ni sawa na mfu. Kama unavyoona mtu amekufa, ndio hivyo maana yake. Mtu akiwa kwenye dhambi ni sawa na maiti, maana yake. Alafu mtu akiwa katika dhambi ni sawa na mtu aliyepotea. Ndio maana Biblia inatumia the lost souls. Inasema the lost son, the prodigal son. Maana yake ni mtu aliyekuwa amepotea, kwa maana hakuwa ameifuata njia ya Mungu, alifuata njia ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aliporudi baba yake akaandaa sherehe kama nilivyokuambia, akamvisha vizuri viatu, gauni, nguo nzuri, akamvisha pete, sherehe ikaanza. Sasa ndugu yake akatoka shambani. Jihadhari na wanadamu na uwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu huwa tunasahau, watu wanabadilika na watu wana mipango mibaya. Huwa tunasahau sana. Tunafikiri kila mtu akituchekea, akitusalimia, akikaa na sisi yuko salama. Hapana. Na sina maana nafundisha ili uogope. Amesema ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Hakuna. Kwa hivyo sifundishi ili uogope, ila nafundisha ili uelewe kwamba lazima uwe na tahadhari kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu atakusalimia vizuri, utakaa naye, mtazunguka hapa na pale, yuko salama na yuko na ana mawazo mazuri juu yako. Hapana, hapana, hiyo ni kukataze. Hata katika kanisa sio kila mtu anakuja anakuwa anamtafuta Mungu. Tunajua kabisa, nimekuwa kwenye huduma miaka zaidi ya 20, naelewa watu wanaweza kuwa kanisani, lakini wengine wamekuja kufanya mambo mabaya, wala sio kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu yake alipofika akasikia kishindo. Kishindo manake ile mtetemeko wa sauti nyingi. Akasikia kishindo cha sauti. Akasikia vifijo, nderemo, vigelegele. Akauliza, hapa nyumbani kwani kuna nini hapa? Akamuita mmoja ndugu, Njoo, hebu niambie kuna nini huko ndani? Maana hajafika, anauliza akiwa pale nje hajaingia. Eti kuna nini? Nasikia kuna kelele na kuna shangwe na kuna watu wanafurahia. Kwani kuna nini? Hebu fikiria, watu wanafurahia mtu amepotea amerudi. Hebu fikiria, wangapi Kenya wanasema missing na waonekani? Si ni wengi sana. Wangapi ambao taarifa za habari zinasema missing na alikamatwa na niseme na nani, akapelekwa mahali alafu gone case. Mnaambiwa hawezi kupatikana huyu na hamtamuona mpaka mnakufa ninyi wote. Sasa mtu amerudi, sherehe ikaanza, baba akafurahi. Nataka nirudi nyuma niseme, mbingu huwa zinafurahi mtenda dhambi mmoja tu anaporudi kwenye nyumba ya ufalme. Yaani mbingu huwa zinafurahi mwasherati mmoja tu, muongo mmoja tu, mvuta bangi mmoja tu, mzinzi mmoja tu, mlawiti mmoja tu, mwizi mmoja tu, mvunja nyumba za watu mmoja tu. Yaani huwa mbingu zinasema basi hii ndio kazi ya damu ya Yesu. Maana damu haikuwa bure, sawa? Lazima inunue watu, lazima iwatoe gizani. Kwa hivyo mbingu huwa zinafurahi zikiona mtu mmoja amesafishwa, ametakaswa, amewekwa safi, amekubaliwa, mbingu huwa zinashangilia. Ndio maana baba huyu alitengeneza sherehe, wakaanza kula na kunywa na kumvalisha mavazi na kumpaka mafuta mazuri, harufu ya nguruwe iondoke. Ungesema amen. Haleluya. Ile harufu mbaya ya uzinzi iondoke, ungesema amen. Ile harufu ya wizi iondoke, ungesema amen. Au hutaki na hiyo? Haleluya. Yaani wakawa wanamfurahia, wanamtengeneza, wanamrudisha kwenye ubinadamu ule wa kimungu. Nakumbuka nilikwambia wakati mwana mpotevu anakula na nguruwe, hakusema narudi kwa mama yangu. Sikiliza sasa hiyo. Na alikuwa na mama, kwa nini imetumia baba?
Hii ina maana ni kurudi kwa Mungu. Ndio maana imetumia baba, kwa sababu mama yake alikuwepo na hajatajwa. Kwa hiyo alikuwa anatuambia kwamba safari ya mtu kumrudia Mungu ndio safari yenye nguvu ndani ya kanisa. Kuwa na washirika wengi sio shida, kuwa na watu wengi kanisani hiyo haimsumbui Mungu, lakini kinachomgusa Mungu na kumfanya asikie ndiye Mungu, ndiye anayeokoa watu wanapotolewa katika vifungo vya dhambi na mauti na kuzimu. Huwa anafurahi na sherehe mbinguni inaandaliwa kwa sababu ya nafsi moja mawe tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakafurahi. Kijana alipokuja akasimama pale akauliza nini kinaendelea? Akaambiwa, unajua yule ndugu yako aliyepotea amekusharudi huyu, na tayari karamu imeandaliwa. Yule ng'ombe ulikuwa unamlisha hapa yule amenenepa, Kiswahili amenona huku sawa vyote amenenepa, okay, lakini ndio nzuri, amenenepa, sio amenona, hiyo ni Kiswahili nyingine. Haya sasa, yule ulikuwa unamlisha nyasi, unampa chumvi, ndiye amechinjwa kwa sababu ndugu yako alikuwa amepotea, amepatikana. Unajua alichokifanya huyu ndugu? Alikasirika. Akasema, inawezekanaje mimi nimekuwa hapa baba? Sikiliza maneno yake. Nikilisha, nikinywesha, nikifanya mambo yote, sijawahi kufanyiwa sherehe wala kupewa hata nyama, hata kuandaliwa kasherehe, nusu sherehe. Kwa nini yeye amepewa nafasi na kusherehekewa na kufurahiwa? Kwa nini ukasirike wakati mtu amepona? Swali linaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ukasirike? Kwa nini usikie vibaya eti kanisa limeanzishwa hapa? Najaribu kusema mambo ya kweli. Kwa nini usikie vibaya mtoto wa fulani anasoma? Aya. Kwa nini usikie vibaya kwa kwani mtu fulani amefunga ndoa vizuri? Kwa nini usikie vibaya fulani anaendelea? Kwa nini usikie vibaya kama hauna moyo mbaya? Kwa nini usikie vibaya? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa matarajio ya kawaida, kama ni ndugu yako mmezaliwa tumbo moja, ndiye alitakiwa afurahi, aseme asante Mungu, hakika tulikuwa tunaona amezikwa, pengine hata hayupo. Tuliambiwa na serikali siku hizi ni missing not found. Missing not found again, missing forever, not never to be seen. Sasa kwa nini huyu amerudi alafu wewe unakasirika? Singekuwa ni furaha, singekuwa ni kusherekea, singekuwa ni kupenda na kuwa na amani na kusema ahimidiwe Mungu wa Israeli maana amerudi. Kwa nini huyu akasirike? Ndipo nimekuambia jihadhari na wanadamu. Utakapoanza safari ya wokovu na safari ya kumtumikia Mungu na safari yoyote, hata kama ni maendeleo yako binafsi, si kila mtu utamweka karibu na kuona watu wanakupenda, wanasema habari yako vizuri, wanafurahi umeanza kanisa. No, hiyo hapana, usijaribu. Kwa sababu kuna watu kama huyu ndugu tu, yaani badala ya kufurahi mtu amepona amerudi, eti unakasirika. Alafu anasema akakataa kuingia kwenye sherehe. Fikiria ndugu yako mmezaliwa tumbo moja, akakataa kuingia kwenye sherehe, akaweka kaa nje, eti mpaka baba akamfuata. Kaka, huyu ni mdogo wako, si unaelewa? Mpaka anamtajia jina, si unajua anaitwa Victor? Samahani kwa kutumia jina langu. Si unajua anaitwa Abigail huyu? Si mnajua mlizaliwa pamoja? Sasa kwa nini unakataa kuingia kwenye sherehe kufurahia ndugu yako amerudi? Kwani kuna kesi gani? Anarusha mikono, sitaki bana. Mimi hamna. Wanadamu ni hatari kuliko shetani mwenyewe. Nikwambie ukweli. Wanadamu wana mambo ya ajabu. Yaani afadhali muone shetani live kuliko watu. Wakaanza kutengeneza vitu, akaanza kuwaza na inakuwaje? Na wanasema Biblia yangu inaeleza kwamba akawaza nini afanye, mambo gani yatokee hapa. Yaani avunje na yaani anawaza mpaka sherehe iahirishwe tu hii. Huyu mtu anakujaje kupewa nyama mimi sijawahi kupewa? Anapewaje nafasi na sherehe inaandaliwa? Mimi sijawahi kupewa sherehe. Tangu leo usikilize hiyo. Usifikiri utakaposema nimeokoka, Yesu ni Bwana, watu wanacheka wote, watu wanafurahi. Mimi nakwambia nimeona mengi. Sio Tu na mimi nimeona mengi. Usipokuwa makini watacheka watu, kumbe nyuma kuna mbwa mwitu. Watacheka watu, kumbe nyuma kuna joka anatafuta kumeza, kumeza kabisa. Unajua kumeza, uishie kabisa, usionekane hata nchini, upotee. Hey, mimi nimeshaona watu eti mtoto tu kaenda form 6 kule Tanzania na form 5 na form 6. Mtu anaingia tu form 5 anakuwa mwenda wazimu. Hai. Unauliza huyu anakwenda mwenda wazimu amekuwaje? Kumbe kuna watu wameangalia hawezi kuendelea na shule, tunapiga dawa, wanaweka dawa na kanyaga, kwisha habari. Wapo watu wa aina hii duniani na hawakosi katika mawe tatu, hawakosi dunia hii Kakamega County, hawakosi mazingira haya yote, hawakosi hata katika kanisa wao wanaingia. Maana huwezi kumfukuza mpaka uone ameingia ndio ujue anafanya nini. Yaani ndugu yako amepatikana, amerudi kwenye uzima, unakasirika, unasema hapana. Kwa nini? Unawaza mambo ya ng'ombe hivi? Nafsi ya mtu unaweza kulinganisha nafsi ya mtu na ng'ombe, na damu ya ng'ombe na nyama? Nyama unakula zinatoka, si ndio maana yake? Hai, alafu unalinganisha nyama eti na mtu. Watu wengine wa ajabu sana. Unalinganisha uhai wa mtu na dawa. Acha tuweke hapa akanyage. Ninakwambia tu uwe makini, sikutishi, sawa? Sikwambii uanze kuogopa, si nirukeruke nikitembea. Nina maana uelewe tu. Na Mungu atakapokujalia kujua kuna shida, pita pembeni. Asipokujalia wewe kanyaga, nenda na safari. Kwa sababu ninachotaka ujue, uelewe. Kwa sababu kuna wakati watainua mikono, wanakusalimia, wanakukumbatia namna hii, unaingia, kumbe anakuwa joka, sio mtu tena. Ha, amekumeza. Kwa nini? Kuna watu ambao hawako sawa tu, hata hawana mpango na kutubu hata siku moja, ila wao ni ajenda ya kuharibu. Niwaambie wasichana, unasema umeokoka, Yesu nani? Ni Bwana. Watatumwa, sio vijana wanakuja wenyewe, wanatumwa kabisa na watu wengine. Kale kasichana nasikia siku hizi kanaomba, kanasema kameokoka, si kana Yesu, kanasoma neno. Nendeni muone kama hakawezi kufanya uasherati. Hao ni watu wanapanga, sio kwamba ni akili, ni mtu anaambia mwingine nenda. Wewe si profesa wa zinaa, kabili huyo mtu, fuata tuone. Anajifanya hapa Yesu Yesu, Roho Mtakatifu, twendeni. Na wanakuja kabisa, wanatafuta mbinu. Usipojua huyu si mtu, ameagizwa na kuzimu, amepangiwa mtandao, uondoke njiani. Wewe anza kucheka cheka. Naitwa nani? Naitwa nini? Unaitwa nani? Naitwa Veronica. Pumbavu. Unaanza kujiendeleza. Kidogo tunasikia tumbo imefura. Ilifuria wapi? Saa ngapi? Ndio unaona wasichana wanaoingia kanisani wengi unasikianga tu pia pia wanatoka. Unauliza kinawatoa nini? Kwa nini wakiwa kule walikuwa watoki? Wanakuja huku ndio shida inaanza. Maana wanaambiwa wale mbwa wakali, wale wanaojua zinaa, nendeni mfuate hawa wameingia kanisani. Maana wa huku nje tunalala nao kila siku, tunakaa nao kwenye hizo ghetto, wanasema Kikenya hicho. Tunataka hao walioingia kanisani, leteni hapa. Leteni hapa wazima wazima. Kwa hivyo wewe unajichekesha chekesha, mara twende sisi tutembee wapi, mara tuende kwenye mawe 25th December, si ndio? Wataenda kwenye mawe huko watajaa, hata wajui wanachokwenda kufanya huko, eti kuangalia mawe, wote wataishia huko. Nendeni huko huko, tafuteni, ingia hapa, nasikia anaishi pale, pite piteni, watatumwa waje kuona kweli. Wanaitwa wanadamu, jihadhari. Okay, nazungumza wanaoenda mbinguni. Kama hauna haja na mbinguni, haya hayakuhusu. Hata unayesikia kule nje, kama hauendi mbinguni na hauna haja na mambo ya mbinguni, haya mambo hayakuhusu. Unisikilize vizuri. Mimi simhurumii shetani kwa sababu najua kazi zake. Akimkamata mtu anamharibu. Kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasema hivi nikiwa na uzoefu, na mimi pia walitumwa watu, walijituma wenyewe na kuna wale walitumwa. Jaribuni haka ka kijana haka. Kanasema Yesu Yesu, mara utakatifu, mara hakuna dhambi, si hey, fuateni. Walikuja. Hakuna mtu aliweza mpaka leo. Na najaribu hapa uone, utapata moto hujaona. Kwa sababu dunia hii imejaa watu hawataki kuona jambo jema.
Mtoto akimjua Mungu inatakiwa watu washangilie, watu wafurahi, si ndio? Watu waseme hiyo ndio njia. Maana wapo watu walisoma, walikuwa na kazi, walikuwa na pesa, wakamkosa Mungu, wameshindwa na kila kitu. Kwa hivyo huyu Mungu ni mzuri, wacha waende na wasaidiwe, wapewe kuendelea mbele. Hiyo ndio inaitwa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawatakuachia tu, usifikiri ni rahisi. Mimi nakwambia tu ujipange sawa sawa. Si mnasema anasema rais jipange. Na wewe ujipange, ujipange. Sio sema tu nimeokoka, nimerendemka, naenda mbinguni. Acha mambo ya ajabu. Watakuja. Lazima wakuje. Wakufikie, wakuangalie. Wewe ndio utakuwa na macho ya kuona. Hii ni nyoka mtu. Wewe mwenyewe ugundue tu mapema hii kinachotafutwa hapa wala sio masomo. Hii inatafutwa hatima yangu, mwisho wangu uwe mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Msichana mmoja alikuwa ameokoka kule Tanzania. Natoa tu mfano unielewe. Akaenda kanisani anamtumikia Mungu, anafurahia, anaimba sana madhabahuni. Wakaangalia akasema huyu hapa one mark time. Mara ya pili mark time, wakafuata mara. Wanaangalia tu, wanaangalia, wanaangalia. Hawakujali anaimba kanisani anafanya, wanasema tunataka huyo huyo. Wakafuata, akafuata, akafuata, akaenda, akawezwa na maneno hayo, akaanguka. Siku ya kwanza anafanya hayo na mimba juu, darasa la 7. Unanielewa naweza kuzungumzia? Unaanzia wapi? Hawakujua hii inaitwa mbwa mwitu. Wewe uliona ni mtu amevaa sura ya mtu, ana sura kama ya binadamu, lakini amebeba kitu ambacho si sahihi. Nataka niwaambie, baada ya kuokoka, shetani achana naye kwanza. Watu ni makini mno. Kama umeshindwa kukuuliza, wanaweka mitego. Wakishindwa kuuliza kwamba kwa nini unaenda hilo kanisa, sisi wenyewe hatuendi na hatutaki watu waende. Tunataka huyo mchungaji akae hapo mpaka akae aone saa watu hawaji aende. Mimi siendi, niko mawe tatu. Hey! Yesu ni Bwana. Ninaenda wapi? Nimezaliwa mawe tatu. Huku ndio kwetu. Na ndio nimekuja sasa mawe tatu kuweka madhabahu, na bado ni kijana. Nina miaka zaidi ya 50 from now kuhubiri injili. Usiposema amen ni wewe na Mungu wako. Mimi na Mungu wangu I have from now more than 50. Haujanielewa? Because I'm young. Na mawe tatu sitoki. Ndio najenga madhabahu ya kimataifa kuelekea mataifa yote. Kutoka wapi? Mawe Maginagamaga Kimaragoli, mawe tatu. Wewe nikupate wafanye wewe unasema nini? Niko hapa siendi. Sikiliza, wapo watu wanapanga vitu, wanakusudia, wanasema tufanyeje, tufanye hiki. Hey, na nakwambia hawatakoma hata ndani ya familia uliozaliwa. Usiseme huko kuna Mungu, usidanganywe. Watakuja watu, nasikia siku hizi anaenda kanisa, tunataka tupambane. Mimi walipambana watu, mwishowe nikawashinda na akili. Leo naendelea na safari na hakuna kushindwa mpaka Yesu arudi. Hallelujah. Nzuri hiyo. Watajipanga. Wenye kutumia dawa watakuwepo. Hawakosi watu wa dawa mawe tatu. Kwa nini usikie? Hawakosi watu kuweka vitu kwenye midomo. Hawakosi watu wenye kuoga maji ya kusafishia nyoka. Hawakosi watu wenye kutembea na mavi ya paka, wanapaka kwenye uso alafu wanaoga, alafu wanasema mtu akituangalia awe kama paka. Wapo. Haya mambo yapo duniani. Hamjanielewa au niachie hapo? Yaani watakuwepo katika kanisa, watakuja pia. Kama imeshindikana kule nje na unaendelea kuja, watakuja wapi? Hapa. Sasa uwe makini. Mimi naweza nisimuone haraka, wewe mwenyewe uwe makini. Nani wanakukaribia, wanasemaje? Maana mimi pia ninajiangalia kama mtumishi wa nani? Wa Mungu. Wakija kwangu nikabiliane nao, maana na mimi nina safari yangu. Na wakija kwako, hawa ni size yako. Pambana nao, waambie hey, stop. Stop. Hauna nia ya Mungu kijana, hauna nia ya nani? Hii ya kwako nimeisoma mapema. Hebu rudi nyuma, rudi nyuma, toka niendelee na safari yangu.
Kama mnanielewa au mnasikia tu. Jesus Christ. Watakuja watu wamejitengenezea mazingira, amekasirika. Hata wakisikia mtoto fulani anasoma, shida. Sasa siku hizi kila mtu anasoma. Kwani hutaki wa fulani asome wakati kila mtu anasoma? Mpaka serikali inasema watu wasome. Alafu unaanza kusema akienda shule tu tutapambana. Mnapambana na nini? Watu wenye mioyo mibaya hawatakosa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwepo pia wasichana, si kwamba eti ni wavulana tu, hata wasichana watatuma kupata wasichana wenzao, kwamba nasikia na wewe unaenda kanisani umeokoka. Wanakuja wanakutafutia mtandao, inaitwa mitego. Wanaanza kukuonyesha wao walivyo na maboyfriend, wanapewa simu na wewe huna simu. Nisikilize vizuri. Anakuletea shopping ambayo hata mama hajawahi kukupatia. Wao wananipa shopping, gifts, nilisema gifts, Wao wananipa shopping, unaona mimi nimepewa ngiri mbili, ne? Ngiri mbili Kenya, nimepewa na hii ni mama amekupa ile boyfriend. Wanaanza kuuliza hivi kweli mama ananipanga 500 tu, 500. Huyu amepewa 2000. Ai! Unaona imeanza kucheza na ufahamu wako. Lakini wewe hauna shida na haya mambo. Ila kuna msichana amekuja amekuambia anapewa pesa na ma boyfriends. Na sio mmoja anapewa. Sasa hivi ana simu kama sahani. Sio mnanielewa ninachozungumzia? Mbona mnaniangalia kama hamjawahi kuziona hizi simu? Simu kama nini? Plate. Kubwa hivi. Wewe hujawahi kuiona na huyu alafu nakwambia ndio hii nimepewa free, free. Unawaza simu sina, amepewa 2K na hata amekopa mpe ili akuje kwako. Hujanielewa? Yaani mimi nazungumzia ujihadhari na wanadamu. Na ukisikia na hubiri, mimi siongei kutoka duniani. Sijapanga ujumbe nikitoka nyumbani. Nilikuwa natembea nikija huku, nikasema sasa ninaenda kumaliza somo la mwana mpotevu. Mungu akaniambia wafundishe kujihadhari na wanadamu. Nenda waambie haya mambo waelewe, kwa sababu huenda hawasikii. Alafu sasa hii ni 2000 na simu amepewa. Na unaona hii kiatu unajua siku hizi hata mtoto akija na kiatu haulizwi na mama umetoa wapi. Yaani mtoto wako anakuja na kiatu msichana new. Hata huwezi kumuuliza kwamba hii kiatu umetoa wapi. Kumbe ametoa kwa hao wajinga. Na waita wajinga. Because they are not married, alafu nampa kiatu aende kufanya nini? Sasa analeta kiatu, kuna anapita nacho. Kumbe simu anayo na 2K anayo na mwili ameanza kutoa. Mmenielewa ninachozungumzia? Kwa hivyo anakuja na kufundisha na wewe kwamba unaona hivi vitu utapataje kama huwezi kukubaliana na haya mambo. Italingana kama una Mungu au hauna. Nimemaliza kusema kiasi hiyo. Umenielewa? Italingana wewe una Mungu au hauna. Utauza urithi wa ufalme wa Mungu kwa pesa, kwa viatu, kwa 2K au utafanyaje? Ukikataa mbingu zinashangilia, unabarikiwa, unainuliwa na unasubiri muda wako wa kutukuzwa. Lakini ukiwa mjinga unapoteza mbingu na unapoteza maisha. Vyote viwili unakuwa mtu wa hasara, kwa sababu haukujua wanadamu ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia upande wa kwanza watakuja vijana wa kiume na watakuja pia wasichana kama ninyi wenyewe. Hiyo namba 2. Nasikia vizuri? Alafu akishindwa hapo wanakuja sasa mashetani wanaokuja kwa namna ya watu na vitisho vingi, vitisho. Wakishindwa njia nyepesi wanakuja na vitisho. Sisi tuliokoka, tulikuwa kama wewe. Kwani tulienda wapi? Umesikia watu wa aina hiyo? Yaani alishindwa na ameona njia ya kuja kukatisha tamaa, akwambie na yeye alikuwa ameokoka. Na ni kweli ukifuatilia historia watakwambia alikuwa kanisani, lakini takiwa ujue kwa nini alianguka, nani alimwangusha. Lazima utafute kujua. Huwezi kusema tu umeanguka, ulianguka mwenyewe. Mpaka utafute kujua. Kwa hivyo kutakuwa na mambo ya namna ile. Usifikiri kila mtu atafurahi jambo jema limeanza. Usifikiri kila mtu atafurahi umeokolewa. Usifikiri vijana wanaokuona watasema tukaache kameshaokoka. Wewe hawaachagi Kiswahili. Wana follow step by step. Ukiweka mguu wanaweka, ukisogeza wanasogeza, yaani mpaka wanatamani wangefika unakoishi. Wanazunguka kwa sababu wanajua kwa ajenda ya giza, wanajua sherehe imeshafanyika mbinguni, mtu amepokelewa, jina limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, anakusudiwa kubarikiwa. Ni muda tu. Hebu mwambie Bwana amen. Ni muda tu wa kuinuliwa kwako. Kwa hiyo wanaangalia, wanasema Dhambi zimefutwa, msamaha tayari, ile faili ya mashtaka imetolewa, imechomwa. Sasa tufanyeje? Tutafute mbinu asifikie kubarikiwa kwake, maana baraka zinasubiri muda wake pia. Mungu akikupa kila kitu sasa hivi utaharibu, maana hauna akili timamu. Sio kwamba wewe ni mwenda wazimu, ila kuna akili za kutumia vitu sawa hauna. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukipewa milioni 10 za Kenya utafanya nini sasa hivi? Si utaanza kushangaa shangaa. Kwa sababu haleluya. Si kwamba wewe ni mwenda wazimu utazishangaa shangaa. Milioni 10. Utatembea mara tatu nzima unaambia watu, yes, unanikwambia Veronica, we. Yaani mie mwenzako nina tena uende kwa Mariam, mimi mwenzako bwana. Yaani utakuwa mwenda wazimu wa akili. Maana akili zako hazijafikia kuweza kushika hizo pesa na kuzitumia. Kwa hivyo si kwamba Mungu anakunyima, anasubiri muda ufike. Maana kweli? Hata ya mambo mwili, watu wanakimbilia mambo ya mwili yana muda wake. Utafika tu muda na wewe utayajua vizuri kabisa. Sasa kwa sababu ya ujinga unakimbilia mapema, anakugonga, unaanguka. Kwa sababu kila kitu kina muda wake. Kuna muda wa kusoma, kuna muda wa kupata kazi, kuna muda wa kujiendeleza, kuna muda wa kuoa na kuolewa, kuna muda wa kuzeeka, kuna muda wa kufa na kuzikwa na upotee. Kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo ukicheza nje ya muda, shetani atakuchezea, kwa sababu nimesema jihadhari na wanadamu. Baada ya kufurahi, alisikia vibaya. Kwa nini ndugu yangu amekuja amepewa kila kitu, mimi sijapewa? Yaani huyo msichana siku hizi nasikia amefuata kanisa sana. Wanasema huko kanisa sana. Hakuna kanisa sana, tuna Yesu sana. Tuache mambo ya ajabu. Mbona msemi amen? Au mnataka nipunguze? Sipunguzi, naongeza wembe. Inaitwa kufuata Yesu sana, sio kanisa sana. Ukifuata Yesu sana, uzima wa milele. Ukifuata kanisa sana, utazikwa tu. That is the last thing. Yesu ndiye Bwana. Kwa hivyo ujilinde, uwe makini. Shiki hata kwenye familia, usifikiri kila mtu atasikia habari yako atasema ni sawa. Hawatasema wote ni sawa. Watatafuta namna. Tunasikia siku hizi kanaenda kanisani, kanaomba, sijui kanafanya nini, kanaenda morning devotion, kanaenda. Hebu mwambieni akuja tuone. Unafikiri ni usalama? Uende waone kufanya nini? Ukifika huwezi kusema nimeona alafu urudi. Ukae uambiwe. Hiyo mambo umeanza hiyo ya Yesu, Yesu. Na anayekuambia anakunywa pombe, fikiria vitu vya namna hiyo. Anayekuambia ameweka inaitwanga nini ile hapa? Wanaweka ile wanavuta ya huku. Ameweka mpaka kuba ile kube ameweka, anaongea hata meno hayaonekani. Anakuambia sasa nasikia siku hizi wewe. Sasa haya mambo uache. Unamuuliza mambo gani? Si haya mambo ya Mungu Mungu, kanisa kanisa. Ukishasikia hivyo inaitwa mwanadamu hatari. Kama kuna mlango piga hatua ya kwanza, ya pili ndio. Nimemaliza kusema. Nimemaliza kusema. Mwambie samani baba na kuheshimu, mjomba na kuheshimu. Mimi nilikuwa nawaambia hivyo, I love you, I respect you. But on matters of faith, leave me alone. Kwa habari ya kumwabudu Mungu wangu, niacheni, niacheni, nimeitwa. Niliteswa na giza muda mrefu, akanitoa gizani, hamkuweza kunitoa. Niacheni, leave me alone, leave me alone. Na nikaendelea mpaka leo, na mpaka Bwana anakuja nitakuwa nahubiri kuliko hapa. Nikifika miaka 90, ukinisalimia hivi unajaa nguvu za Mungu. Haujanielewa vizuri, haujanielewa. Kunisalimia tu hivi, nguvu za Mungu huko. Utajua mwenyewe kwa nini ulinisalimia. Nina maana gani? Niko kwa Yesu milele. Eternally. Hakuna mtu ataniambia hii mambo uache. Mambo gani? Nitamwambia hiyo ya kwako ndio uache. Ona unaongea, unafanya hivi, unafikiri una degedege. Unafikiri wewe una acha kutingika tingika, acha hayo mambo yako, haya ya kwangu siachi. Mbona hamnielewi? Mmenielewa nimesema nini? Yes. Watakuja watu kwenye familia, watakuja watu kanisani, watafuata. Mimi nilikwambia wakati Kipentekoste kimeanza hapa, makanisa yameanza ya wokovu hapa, sizungumzii number 1 wapi, mawe tatu na number 1, hii mazingira haya yote watu waliingia makanisa wameokoka kweli, na watu walifuata njia.
Lakini huwezi kuamini, huko ndio matatizo yalianza, watu wakaanza kwenda nje. Huko huko mimba, huko huko wamefanyaje sijui, huko huko wanatoka huko wawili wawili huko. Nikauliza sasa, mbona nilisikia na kila mtu na Bible Jumapili tunaenda church, tunaenda church, tunaenda church, kila mtu na Biblia, wanapita kwenye vichaka hivi wanakata mitaa. Yes, yes, we are going. Ha, ba, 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 wanaenda, wanaenda, ba, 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 ba. Yani nikauliza Mungu, hayo sasa leo mawe tatu vichaka vimeisha, hakuna pombe. Nimerudi mawe tatu nakuta kila kitu ni giza, mpaka nikauliza sasa shetani alikuja aje huku tena? Nini kilitokea? Shetani akafuata watu, akaingia watu na akaenda kanisani. Akaanza kucheza na watu karata. Akaanza kucheza na wacheza vinanda. Wacheza vinanda wengi hawaokoki huku, hawaokoki. Wanakuja kucheza tu keyboard, lakini sio mambo ya wokovu. Na wasichana wamekuja hapa wako kwenye show tu. Wako tu kwenye nani kama wewe? Yaani hata hawaimbi. Unasema hawa watu. Yaani show. Shetani akaingia kazi. Kakaa ndani ya watu, kazi ikaanza. Waligongana wao kwa wao mpaka tunapozungumza hivi. Kanisa lina udhaifu hujawahi kuona. Na naomba Mungu alisaidie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuponya. Naona una tumbo linakata. Utakuwa salama. Haleluya. Kwa hivyo sikia. Lazima uwe makini na wanadamu. Wakavuruga kanisa, wakavurugana wenyewe, gongana. Vijana wakaanza kutoka. Unasikia tu huyu ana mimba, huyu ana hiki, huyu ana kile, huyu ana kile. Na mpaka hapa nazungumza, nimekutana na vijana wengi hata ukimwambia habari hizi na kuangalia. Yaani kuangalia utafikiri hakuwahi kusikia. Na unajua ilianzia wapi? Ile hali ya kutokujihadhari na watu. Watu walifikiri kila mtu ameokoka. Ameokoka, Yesu ni Bwana. Nisikilize, hata sisi haijawa rahisi kufika hapa. Kuna watu tumekutana nao wakajaribu kutuambia hii njia acheni. Yes, na unamuuliza nikiacha utanipa uzima wa milele? Mimi sikupi uzima, ila hiyo njia acha. Unamwambia mbona nina amani, utanipa amani? Mimi nasema tu hiyo njia. Kweli. Kwa nini unaniambia niache? Sijui. Okay, wanadamu ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Uwe makini sana. Unajua huwezi kuelewa kwa nini Mungu akakuleta wewe. Ila utajua baada ya safari kufika mwisho kwamba kulikuwa na kusudi. Kumbe ndio hivi. Jihadharini na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa tumeanza, nafikiri mnajua. Tukaanza vizuri hapo nje. Tukaja hapa, ibada imeanza. Tulipoanza mkesha nini kilitokea? Kuna watu wakatafuta. Na mimi nilifuatilia vizuri kabisa. Nasikia tu watu wamesimama hapa nje. Oh, napiga kelele. Lakini si hao walikuja kusema, kuna watu walienda kuwaambia polisi kwamba kuna mtu anapiga kelele hapa anatusumbua, anaomba. Sasa hata badala wao kuja kuniambia mimi ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Kama mnahisi napiga kelele, si mnakuja tu. Kuna haja ya kwenda kuambia polisi? Kuna viongozi wa kijiji, si ndio? Unaweza kwenda kuambia kiongozi kwamba asamani, mwende muongee na ile mtumishi wa nani? Wa Mungu, sauti iko juu au sauti ni mbaya au nini? Eti mpaka uende uambie polisi wakuje kwenye ibada na mitutu na bunduki, kama vile wanakuja kunyang'anya mtu kitu. Alafu sasa mimi naenda, walipoanza kuongea alipoongea nilimsikiliza vizuri na kaelewa. Lakini nikagundua kuna watu walienda kumwambia kwamba anapiga kelele. Sasa niulize swali. Kama tunapiga kelele na tunaomba, ni jambo baya? Hapana. Ulitakiwa kufuata utaratibu wa kunifuata. Hiyo ndio heshima, kwa sababu watumishi wa Mungu wanazidi watumishi wa dunia hii. Umenielewa ninachozungumzia? Hiyo ni siri kubwa usiyojua. Tunazidi marais wa nchi sisi. Kwa sababu rais hawezi kumbadilisha mvuta bangi, lakini mtumishi wa Mungu anaweza kumbadilisha, maana amepewa mamlaka ya kiroho kubadilisha mvuta bangi. Mtu akiwa anakunywa pombe huwezi kumpelekea rais, anasema pelekeni huku, pigeni fimbo, fanyeni fulani, nidhamu, nidhamu ya nje. Lakini sisi tunaweza kumwambia maneno ya kiroho na kumwombea na roho chafu zikamtoka na akawa salama, na asisumbue mawe tatu wala asiibe wala asivute bangi. Hiyo inawezekana. Sasa kwa nini usiniambie mimi uende kuwaambia watu waje kunitafuta? Maana hata mazingira haya tuliyoko, kuna watu hawafurahii kwamba kanisa linaendelea. Kuna watu hawafurahii kwamba huduma inaendelea hapo.
Wanawaza mambo yao. Lakini sasa kama unawaza vibaya, tafuta namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Njoo nikuombee haraka. Just kneel down, I pray for you. Kuna shida, utakuwa salama. Father, we thank you. Father, we bless your name. I release your healing in Jesus' name. Mtakase mtumishi wako, mponye, msafishe, mtie nguvu kuanzia sasa. Na kanusha uchungu na maumivu, na haribu uharibifu, natangaza uzima katika jina la Yesu. Amen. Amen. Rudi, amini, umepona. Amini, just amini mshinde adui, sawa? Hata kama ni mwili, Mungu anaweza. Sasa sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Na maana ndio maana niliwaambia siku ile, hao walienda kusema napiga kelele, hawakutakiwa kwenda kule, walitakiwa wanifuate. Na mpaka leo nasema mtu akiwa na shida na kanisa, kabla ya kwenda kwa viongozi au nani, watumishi wa Mungu ndio watu salama kwenye nchi kuliko mtu yeyote. Aje nieleze hiyo sauti iko juu au tuna shida na maombi yako, aje niambie. Haya, kama ni usalama nitamwambia, lakini kama iko kinyume na Mungu pia nitamwambia nini cha kufanya. Nikagundua si kila mtu anafurahia hayo mazingira kwamba kuna kanisa, kuna ibada, kuna maombi, kuna kutafuta Mungu. Kwa hiyo lazima uelewe wanadamu wana mambo mengi. Haleluya. Wanadamu wana mambo ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mpaka sasa nasema mtu akiwa na shida na kanisa na yuko kwenye mazingira, hakuna haja kwenda mbali. Mimi sio simba, njoo nione. Mtumishi wa Mungu unatupigia kelele na ueleze vizuri, alafu nikwambia hakuna shida, tuna hekima. Kama ni muda fulani unasema sisi tutajua tunafanya nini, lakini huwezi kuanza kutafuta watu mara nini, mara naambiwa leta sijui stakabadhi ya usajili, nikawapatia kwa sababu kumbe hii kanisa limesajiliwa halina shida. Nikauliza hawa watu sasa wanakoenda sasa watasema hatutaki ibada pale. Si salama wanadamu. Nimemaliza kulisema hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unajua hata mimi nimeshayaona, nafikiri nyinyi mwenyewe mliona, si ndio? Inakuwa ni sawa hata kama unaona kuna shida unazungumza. Kwa nini uende uanze kwenda mbali? Unaweza hata kumwambia nendeni mkamate, wakanikamata wakanipeleka, alafu akakuta hakuna shida. Nini maana yake? Ni lazima uelewe wanadamu wana hila. Wanadamu wana mambo ambayo hata shetani hata hayupo, hata hahusiki. Ila wao tu wanapanga, hatutaki kuona jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana hata mpaka sasa wanaosoma lazima wawe makini, sio? Wanaotaka kuolewa lazima wawe makini. Hakuna mtu anataka mtu uende mahali salama. Wanaotaka kuoa, wanaotaka kwenda mbali katika maisha ya kiroho na huduma. Hiyo si kila mtu atapenda. Wanajua ukiwa vizuri na Mungu matokeo yake ni makubwa. Nikwambie, kuwa na pesa sio shida. Pesa Mungu anazo. Hata usiposema amen, pengine kama unamwamini Mungu mwingine. Kama ni mali Mungu anazo. Sawa? Kama ni nyumba nzuri Mungu anazo. Hiyo vitu haisumbui kwa Mungu. Cha mno au cha muhimu, Mungu anataka tukae na yeye, tuishi na yeye, tufurahie uzima na tuwe nao tele. Kwa hivyo kuanzia leo Mungu aliniambia nikwambie, jihadhari na nini? Na wanadamu. Amen. Usiende tu ovyo ovyo. Ati unajua mimi nimeokoka sasa, kila mahali unatembea, kila mahali unaingia. Hata sisi watumishi wa Mungu hatukuli kila mahali. Unaweza ukaniita mahali na Mungu akaniambia hakuna kula hapa. Sasa utaanza kusema ati alikataa kula. Wewe ndio useme mawe tatu nzima, ila mimi sitakula. Maana nasikia hakuna kula. Umeelewa? Kwa sababu si kila mtu anawaza vyema kwamba akupe chakula na kiwe salama. Mimi nimeishi mawe tatu, najua mawe tatu. Usinielewe vibaya. Naijua mawe tatu vizuri. Mpaka ndani ya makanisa najua. Wapo wachungaji wamekuja huko ni wa moto, wanatembea na Mungu. Sasa hivi hakuna kitu, wamekamatwa, wamewekwa chini. Kwa sababu walipenda ni kwenda kula. Mwishowe wakawekwa kwenye vikapu. Najaribu kusema nini? Jihadhari na wanadamu. Aliniambia waambie kama mwana mpotevu ndugu yake alikataa na hakuona vyema. Ndugu yake amebarikiwa, amerudishwa nyumbani. Mungu atupe neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo uwe nini? Be very careful. Sawa?
Ukitembea tembea huko na huku, please. Si kila mahali unacheka cheka tu na kusema au tunapendana, tunaongea, tunafanya hivi. No. Weka mipaka kwa sababu tayari umeshachukuliwa na una Mungu na umekubali kuzifuata hizi njia. Mimi naamini huwezi kuja hapa kama hujakubali, unless unaigiza, unafanya hypocrisy. Sawa sawa. Lakini kama umeamini na umeamua, sikuhatarishi, sikuogopeshi, nimesema hata mimi siogopi chochote, ila ninakuwa makini katika safari yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naangalia ni wapi pa kwenda, ni wapi pa kula, ni wapi pa kuzungumza na hili, ni wapi pa kukaa, ni wapi pa kufanya hili, ni nani wa kumweka karibu, nani wa kumweka mbali. Yaani unakuwa makini, yaani kila kitu. Na niwaambie ninyi mlio hapa vijana, wasichana, mnasikia? Mtego mkubwa ambao adui huandaa kumalizana na vijana ni zinaa. Hiyo ni funga kazi. Akisha kukamata hapo, anajua mbele hakuna kitu. Uliza wasichana wote wanalia ni kwa sababu ya hiyo. Na hao vijana waliwatoroka baada ya mambo hiyo. Wametoroka, wamewaacha. Ni kweli sio kweli? Wanawaletea hata pesa waishi? Hapana. Wamewatoroka. Na wengine waliachiwa watoto, waliachiwa HIV double. Na wengine wakaachiwa hatima isiyojulikana. Kwa sababu ukifanya mambo haya na mlevi, unabaki na roho chafu ya ulevi. Na wewe unaanza kutafuta mahali pombe iko. Na hujawahi kunywa pombe kwa sababu ni roho chafu ulipokea. Mnanisikia kweli? Kwa hivyo huo ndio mtego mkubwa. Hata sisi wahubiri tunajua. Tukifundisha vijana tunawaambia kama mnataka mfike vizuri, mambo ya wasichana muachane nayo. Mambo ya kuvulana muachane nayo, kwa sababu hapa ndio mtego mkubwa. Si kwamba mingine sio mitego, lakini huu ndio mkubwa. Watu wakifungwa hapa, angalia familia zote uniambie kama kuna usalama huko. Kila mahali wanakamata hapo. Wakishindwa hapo wanaingiza vitu vya pombe, sawa? Bangi, uvutaji wa sigara, mihadarati, nini, kuba na nini, hivyo vitu vya vilevi hivyo wanaingiza watu hapo. Wakisha kukamata, hauna mwelekeo kwenye maisha yako, hauna kabisa. Tafuta mlevi yeyote, mvuta bangi, mnywa pombe, wote watafute kama mwelekeo wanao. Akipata pesa leo lazima iende kuisha kesho. Akiamka tu kesho yote habakizi hata 1000. Na kesho wanaamka anasema nataka ingine. Unanielewa kweli? Kuna vijana hapo wameajiriwa, lakini kwa sababu amekamatwa hatima yake imeharibiwa. Akipata tu pesa amekimbia bangi, mpaka jioni ananunua tu bangi na kuvuta, anunua anavuta. Akifika jioni hana pesa. Akiamka kesho hali chakula hata kizuri, lakini atavuta bangi muda wote. Na wanabeba mizigo mizito, wengine wanafanya kazi ngumu, hawawezi kuvuka miaka 50. Unapasuka, mwili unaharibika kwa sababu hauna nguvu na huko unatumia vileo. Na ndiko wanakamata watu, wanaingiza watu. Kwa hivyo uwe makini na safari, uwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nimealikwa mahali tulikuwa tunaenda sijui tucheze cheze, alafu wameniletea vinywaji. Wanakuletea soda wameshafungua. Wanahitaji soda kwako imefunguliwa. Huwezi kutumia akili zako. Hii imeshamwagwa kitu, unakunywa tu unalewa. Mara ya kwanza kunywa pombe na hutaacha. Inaitwa mitego. Uangalie. Sisi wahubiri siku hizi tumeerevuka. Mtu akinialika mahali natafuta pesa vizuri. Naenda sasa, unaenda na vitu vyako, naenda maji, kila kitu, nipelekeni mahali nikae, nitakuwa nanunua chakula mwenyewe na kiona na kula. Siku hizi ni hatari, mpaka watumishi wa Mungu wameshabadilika sasa. Na wanafanya hivyo kwa sababu kuna shida. Si kila mtu utafurahia tu kwamba ananipatia nakula na kunywa. No, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ujihadhari. Na si kila mtu pia ni mtumishi wa Mungu. Usinishangae, mimi nakwambia ukweli. Si kila mtu ni mtumishi wa nani? Ya unaweza kaa karibu na mtu ukasema ni mtumishi wa Mungu, utaambulia kitu kingine, utaona mambo hujaona. Na utaanza kujuta kwamba mimi nilifikiri naye ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Mbona anafanya hivi sasa? Na sasa ukishasema mbona, alishakuharibu. Na unasema mbona anafanya haya. Nasema nini? Jihadhari na wanadamu. Jihadhari na watu. Usifikiri kila mtu anaenda njia unaenda. Na kuna wengine wamefunga mikataba na kuzimu, wanasema hata kuokoka hatutaki, tunataka tu kazi zetu za gizani. Jihadhari na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Watakushauri uache wokovu, watakushauri haya mambo, watakwambia Wewe umefika muda wa kuolewa. Yaani mtu anakuangalia nje hivi anasema umefika muda. Wanaangalia nje sasa, wewe umefika muda wa kuoa wewe. Fanya haraka wewe. Sasa unamshangaa, kwani yeye ndio, wewe ndio unaishi maisha yake au haya ni maisha yako? Hivi vitu vipo duniani. Uwe makini na safari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu msichana alipopata mimba darasa la 7, shule ikaishia hapo X, hakwenda sekondari. Baadaye tena anataka aolewe na mtumishi wa Mungu kanisani, na hajafika hata 18 years. Unanielewa ninachokizungumzia? Aliponiletea taarifa nikamwambia, we, hata sheria ya nchi yenu haisemi hivyo, inasema ili mtu aolewe kisheria, sio Kenya wala Rwanda wala Burundi, ni 18 years and above. Wewe unasemaje 15 years unaenda kuolewa? Ni kwa sababu alicheza 14 years akapata mimba. Kwa hivyo ameona hakuna haja ya kuishi hivyo, aende aolewe. At such an age unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Imetokana na mchezo wa maisha. Kwa hivyo uwe makini na wanadamu. Nanisikia vizuri? Uwe makini. Nafikiri tutakuwa na kongamano Christmas. Sawa sawa, tutakuwa na conference Christmas. Yaani kuanzia 24th tuko hapa, mngemshangilia Bwana. 24th tuko hapa kila siku mpaka tarehe 1 Januari hapa ndani. Ndio mwatafuta hao vijana walikuja hapa, sawa? Muwatafute. Niwafundishe kusimama kwenye siku za ujana. I will teach that. Atakayepokea apokee. Ili ujue hii dunia imekaa vibaya, si kila mtu anawaza unachokiwaza wewe. Kama umeamua kwa Mungu, kuna watu wako opposite. They are just against God na hawataki habari hiyo. Na wanadharau na hawana haja. Na wengine wamepangiwa kuwa hivyo, huwezi kuwalazimisha kuja upande wako. Wengine wamepangiwa kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba hata kwa mambo ya kweli wamekataliwa. Kwa nini? Hawaikubali neema, hawakubali mambo ya Mungu, hawataki. Sasa hawawezi kulazimishwa mpaka waamue wao wenyewe. Uwe makini na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa kanisani, utakapokuwa kuna watu wengi, watu ni vizuri uangalie, sio kila mtu amekuja kuokoka. Hata kama amevaa suti kama mimi. Hata kama amevaa nguo kama hizo ndefu, amefunika. No. Uwe makini tu, unapanga na kuangalia, unaongea na watu, unasikiliza inaendaje. Ukiona kuna shida kimbia, mlango unauona. Go away, kwa sababu si kila mtu hii njia anaifuata unayoifuata. Aliniambia niwaambie leo, maana kuna shida ya watu kukubaliana na mambo mengi. Na vijana hasa mimi nawaombea tu, kwa sababu huwa mnakuwa wepesi, si ndio? Wa kuongea ongea, kukubaliana, nenda pale, pita pale. Yaani mnakuanga wepesi wepesi, na ni maisha ya ujana. Lakini sasa ameniambia tupa jiwe, waambie ukisikia imeshtuka maana yake anza kuwa makini. Si hata ukisikia jiwe limerushwa mbele usiku na unatembea ukasikia pu, unafanyaje? Unaendelea tu kwenda eti? Okay. Huwezi kuendelea kwenda mpaka uanze kuangalia. Haya, we, ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Huyu haelewi, sijui anaelewa na haelewi. Unaelewa ninachokisema? Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Nimesikia pu. Kwa nini? Kwa hivyo ameniambia nifanye pu, alafu watu washtuke. Waanze kuelewa, aha, safarini mpaka uwe makini. Mnasimama, mwenye torch awashe, si ndio? Hamwezi kuendelea kwenye giza. Mwenye torch haya chup. Haya mulika. Na wewe msikimbie kwanza, muangalie ni simba au ni nyoka au ni kangaroo. Mkishajua ni nani ndio muende vizuri. Kama ni kukimbia tupita hapa, mnakuwa makini. Kwa hiyo ameniambia nitupe jiwe pop. Alafu sasa kila mtu aamke. Hata ukiwa unachunga mbuzi, ukirusha jiwe wanafanyanga. Alafu unaona masikio yanaanza. Na kondoo umeshachunga kondoo. Kondoo ukitupa jiwe, pa, wanafanya hivi, wanarudi nyuma. Alafu unaona wamekaa hivi. Sasa haya sasa, haya sasa, haya sasa. Unaona na ukitupa pa, wanaanza wanageuka, hawaendelei na safari, wanaenda hivi. Kwa hivyo na mimi Mungu ameniambia tupa jiwe pop. Alafu washtuka kidogo, waelewe si kila mtu anakuwa sahihi. Na mimi wasiogopi kuambia watu, huo ndio ukweli Mungu amesema. Tujihadhari na wanadamu. Tuko katika wakati wa mwisho na visa vitakuwepo. Usipokuwa makini hautafika salama. Mungu awabariki, mshangilie Bwana. Tumemaliza ibada hii. Hebu simama tumshukuru Mungu, alafu twende nyumbani kwa haraka.